Bana, jana ndo ilikuwa ile siku ya kivumbi pale katika viwanja vya Kilimahewa ndani ya Ruangwa, ambapo Wasafi Festival walikiwasha kinamna yake pale katika viwanja vile vya Kilimahewa, ambapo jana ndo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Ilikuwa ni zamu ya wana Ruangwa kuweza kupokea burudani kubwa kabisa kutoka kwa timu nzima ya Wasafi, ambapo jana Wasafi Festival kwa kweli ilikuwa ni kubwa ya namna yake. Sasa kwenye kitu ambacho ukifahamu ni kwamba ubunifu ambao waliufanya jana Diamond Platnumz kwenye jukwaa ni ubunifu ambao kwa kweli ulikuwa haujawahi kutokea kwenye tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania, baada ya Diamond jana kuweza kufanya ubunifu wa aina yake. Sasa nakuleta kwanza, kabla ya kukuhadisia ubunifu ambao waliufanya Diamond Platnumz, majira ya mchana kupitia kwenye akaunti ya Baba Levo aliweza kuposti video ikionyesha majeneza matano yakiwa kama yanatengenezwa hivi, ndo yalikuwa yanaandaliwa pembezoni kidogo mwa jukwaa hilo ambalo lilitumika jana kwenye Wasafi Festival. Sasa baada ya kuposti video hii, lakini watu wengi sana walikuwa wakijiuliza haya majeneza ya mbao yanafanya nini hapa baada ya Diamond Platnumz kuweza kupanda jukwaani. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuingia na majeneza kipindi anaingia stejini kuweza kuperform ngoma zake mbalimbali. Kwenye picha ambazo zinapita hapa inaonekana picha za watu wakiwa wameshika taa za chemli, huku wengine wakiwa wamebeba majeneza hayo ambayo yalikuwa yameingizwa na kufunikwa kisha kupangwa baadaye kwenye stage kama unavyoweza kutazama hapa, ndugu mtazamaji. Sasa watu wengi zaidi walikuwa wanatamani kuona, je, Diamond atakuja na ubunifu gani? Na kwenye mojawapo ya majeneza hayo ambayo yalikuwa yameingia pale stejini, Diamond Platnumz aliweza kutoka kwenye jeneza ambalo lilikuwa limebebwa na watu wanne wakiwa ni wanaume, walikuwa wameliweka begani na kisha kulishusha na kulisimamisha, ndipo Diamond Platnumz Simba mwenyewe akaweza kutoka ndani ya jeneza hilo, na kama kawaida yake amekuwa akiingia na wimbo wake wa Baba Lao kama ambavyo alifanya pale mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Baada ya jeneza kuweza kuwekwa pale, Diamond Platnumz aliweza kutoka na kuingia na wimbo wake wa Baba Lao. Lakini vile vile katika picha ambazo zinaonekana hapa, taa nyekundu ziliweza kuwashwa pale katika stage. Hii ni kuashiria kwamba kuna hali fulani hivi ya hatari ambapo Simba mwenyewe Diamond Platnumz aliweza kuingia na staili ya kipekee kabisa, na washabiki kwa kweli walikuwa ni wengi ambao waliibua shangwe la aina yake baada ya mamoshi kibao kuweza kutiririshwa pale, mafirework kama kawaida yake. Basi ilikuwa ni siku kubwa sana kwa wanaruangwa, na Simba aliweza kuthibitisha kwamba hili lote ni vibe la Wasafi Festival mwaka 2023. Sasa huyo ni Diamond Platnumz, japo kulikuwa na ubunifu mwingi sana ambao ulifanyika pale katika viwanja vya Kilimahewa, na huu ni mojawapo ya ubunifu wa Diamond ambao aliufanya jana pale katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Diamond alikuwa amevalia vazi fulani hivi juu na chini amepiga black, lakini lina michirizi fulani hivi meupe pamoja na kitambaa chake cheupe ambacho alikifunga kichwani, huku chini pia akipiga raba zenye michirizi meusi na meupe. Sasa watu wengi wamekuwa wakihoji kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuingia na ubunifu huu huku akiwaacha mashabiki wa mziki midomo wazi kwamba huyu kweli ni Simba baba lao Diamond Platnumz ambaye ni star mkubwa wa muziki hapa nchini Tanzania. Kwa kweli hii inaonyesha ni kwa namna gani mziki wa Tanzania umekuwa kwa kiasi chake, na baada ya wasanii wengi zaidi kuweza kufanya ubunifu wa aina yake, lakini pia Diamond mwenyewe ambaye ni Simba aliweza kufanya kitu hiki ambacho watu wengi walikiona kwamba ni kitu kikubwa sana kwake yeye, kwa Diamond kuweza kufanya ubunifu kama huu hapa. Lakini sasa vile vile Diamond baada ya kuweza kuperform ngoma yake hiyo Baba Lao, aliweza kuendelea na listi yake ya kuperform ngoma zake mbalimbali ambazo amekuwa akiziimba mara kwa mara akiwa katika majukwaa. Sasa baadaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kumpigia simu Diamond Platnumz na kuweza kumpongeza kwa kile ambacho Diamond ameweza kukifanya katika jukwaa hilo, kana kwamba tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania inazidi kukua sana, na inatokana na kwamba ubunifu ambao watu wanaofanya mbalimbali ambao ni wasanii, hasa wakiwa wanaingia kwenye performance zao mbalimbali ambapo wamekuwa wakifanya kwenye matamasha mbalimbali, inaonyesha kwamba tayari Tanzania tumeshasogea kwenye level nyingine zaidi ya kimuziki, ambapo zamani tumekuwa tukiona kwamba wakiingia stejini wamekuwa wakiingia katika hali tu ya kawaida, wanakimbia, wanaruka huku na kule kuwaimbisha mashabiki, lakini sasa hivi wanazingatia sana ubunifu na kitu ambacho kitamfanya mtazamaji aweze kuwa na hamu ya kuwafuatilia zaidi wasanii, kwa sababu ukizingatia kwamba ni kitu ambacho kinavutia watu wengi sana ambao wanatazama kwenye vyombo mbalimbali vya habari na vile vile hata kwenye simu za mkononi kupitia online TV na vitu vingine vingi ambavyo vitu hivi vimekuwa vikirushwa, basi vimekuwa vikivutia watu hata wale ambao wapo pale live wakiwa wanatazama Show kama hizi. Sasa Wasafi Festival ijayo itakuwa ni pale mkoani Songea katika uwanja wa Majimaji, na WCB Wasafi wenyewe kama crew nzima ya wasanii na pamoja na crew nzima ya Wasafi Festival wamejipanga vyema kabisa ili kuhakikisha kwamba wanasongea nao wanapata kile ambacho kilicho bora kama wanamtwara na wana Ruangwa walivyoweza kupata burudani ya kipekee, ambapo jana tamasha liliweza kuanza mapema kabisa majira ya saa 9 mchana na baadhi ya wasanii walianza kuingia na kuperform ngoma mbalimbali, na kama kawaida ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz amekuwa ni wa mwisho siku zote kwa sababu ndio baba lao na yeye ndio mtu ambaye anafungaga stage, yani ni mtu wa mwisho ambaye anaperform. Na kitu cha pekee ambacho watu wengi wanapenda kumuona Diamond ni vile ambavyo huwa analuka na kuimbisha mashabiki mbalimbali kwa ubunifu wake ambao Diamond mwenyewe amekuwa akiufanya. Sasa hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa ili kuwa karibu na familia yetu pendwa kabisa ya ZTV na kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali, kuwa karibu na familia yetu ni kusubscribe, kulike video zetu, kucomment na kushare. Lakini mtazamaji, pia nikukumbushe pale ambapo una subscribe channel yetu kuna alama chini ya kengele pale. Cha muhimu unagusa alama ya kengele alafu unaweka all pale kwamba notification zote ambazo utakuwa unazipata kupitia ZTV basi zinakufikia kwa haraka kabisa, ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo sisi tumekuwa tukikuletea kila siku.